Tulipo hapa katikati hapa kwenye mnara wa katikati ya Afrika, mahala hapa, anasema Bwana atapafanya kuwa mahala pa amani. Maanake Arusha, migomo, migogoro, mateso, ajali, vifo vya ghafla, kuharibikiwa patafutika leo, naye Mungu atapafanya kuwa mahala pa nini? Nakumbuka amesema ya kwamba utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko utukufu wa... Unajua maana yake nini? Utukufu waliokuwa nao wakina Mzee Nyerere wakati wanatafuta uhuru wa taifa hili, utukufu waliokuwa nao wazee wetu akina Kawawa, wakina Abedi Amani Karume wakati wanatafuta uhuru huu, utukufu ule Mungu anautambua, lakini anatuambia leo kupitia kitabu cha Hagai ya kwamba utukufu huu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wakati naenda kuwakaribisha viongozi wangu wa dini, nataka kila mtu kwa aliko anyoshe mikono yake miwili juu, kwa dini zote, kwa dini zote, na nataka kila mmoja anisikilize. Tunaenda kumwomba Mungu kwa imani ya Mungu wetu ni huyo mmoja, kwa imani yoyote ya kwamba hapa tunaweka agano, hapa tunaweka agano la kwamba Mungu wetu na ajulikane leo ya kwamba Arusha iko mikononi mwa Mungu. Naomba kurudia tena, na ijulikane leo ya kwamba Arusha tumeikabidhi mikononi mwa Mungu. Na ijulikane leo ya kwamba Arusha haitazaa mapooza tena. Na ijulikane leo ya kwamba ajali zinazoua watoto wadogo wa mkoa wa Arusha tumezifuta. Na ijulikane leo kila mwanasiasa akitaka kuiongoza Arusha atoke kwenye madhabahu ya Mungu, awe ni Muislamu safi, awe ni mcha Mungu safi. Nje ya madhabahu ya Mungu, nje ya watoto wa Mungu, nje ya muumini wa kweli wa dini, iwe ni ya Kiislamu iwe ni ya Kikristo, tunamfuta. Ijulikane leo ya kwamba Arusha ndio mkoa pekee ukienda kusoma unafaulu. Yale mapepo, mgandamizo, mateso wanayopata watoto wetu tunayakataa. Ijulikane leo ya kwamba Arusha ndio mkoa pekee ukifanya biashara unafanikiwa. Ijulikane leo ya kwamba Arusha ukifunga ndoa ya Kiislamu au ukifunga ndoa ya Kikristo, hiyo ndoa haitatenganishwa na mtu zaidi ya Mungu. Ijulikane leo mkoa wetu hautapokea tena watoto wasiokuwa na baba. Kila mwenye baba atatambulika kwa baba yake. Ijulikane leo.
Waache mahuru katika jina la Yesu Kristo.